Lakini Mungu alikupenda zaidi. Kaka, maisha ge wanadamu ga mikononi mwa Mulungu. Naripanga roiye wa kupinga kana bule. Na here upasa we mganga, na rero adzamuhala. Muda wa kukala naye duniani udzagoma sena. Kakale mzima dede, roho unaivoyera, sawe mganga, ukakale hadzo, unaahidi kuendereza urigogaanza. Muda mudzo urokala nawe, unamuv̱era dede. Mche wawe mganga anakulaga, kakale muzima dede we. Naonana kaheri ario majaliwa, kakale muzima dede we. Anao Bigi, Zawadi na Python, Andrea, Rehema na Gertrude, Iboni na George. Baba ulale salama. Sawe mganga asena divai, arara usingizi wa milele. Salama, salama, dede ko wendako. Adzaoyae, kaumulage asena. Salama, salama, dede ko wendako. Unaonana kaheri ye, ario majaliwa. Salama, salama, dede ko wendako. Mioyoni mwehu musenawe, unabaki milele. Salama, salama, dede ko wendako. Akazana umana kulaga, wende pehoni msena. Adzukulu osani Mtsare, Rehema, Tina na Pamela na Eliana na adzukulu osi, sawe unakulaga. Maisha gehu wanadamu ga mikononi mwa Mulungu. Naripanga roiye wa kupinga kana bule. Na here upasa we mganga, na rero adzamuhala. Muda wa kukala naye duniani udzagoma sena. Kakale mzima dede, roho unaivoyera, sawe mganga, ukakale hadzo, unaahidi kuendereza urigogaanza. Muda mudzo urokala nawe, unamuv̱era dede. Mche wawe mganga anakulaga, kakale muzima dede we. Naonana kaheri ario majaliwa, kakale muzima dede we. Anao Bigi, Zawadi na Python, Andrea, Rehema na Gertrude, Iboni na George. Baba ulale salama. Sawe mganga asena divai, arara usingizi wa milele. Salama, salama, dede ko wendako. Adzaoyae, kaumulage asena. Salama, salama, dede ko wendako. Unaonana kaheri ye, ario majaliwa. Salama, salama, dede ko wendako. Mioyoni mwehu musenawe, unabaki milele. Salama, salama, dede ko wendako. Kingston yosi, Banzai wa Cherecheche, Amakombe, ndugu, jamaa na marafiki, mudzakusanyana unakulaga, wende pehoni dede. E Mulungu unakuvoya, uihokere roho ya mwandziwe huyuyu, uike hat'u hadzo henye wema. Utamu Music Band, akaka Brayo, pia ninakuaga, rest in peace till we meet again. Sawe mganga asena divai, arara usingizi wa milele. Salama, salama, dede ko wendako. Adzaoyae, kaumulage asena. Salama, salama, dede ko wendako. Unaonana kaheri Majaliwa. Salama salama dede koendako, mioyoni mwangu musena we unabaki milele. Salama salama dede koendako. Rest in peace mzee wetu Philip Sulubu Nzai, Sawe Mganga, tulikupenda sana lakini Mungu alikupenda zaidi. Kaka, maisha geu wanadamu ga mikononi mwa Mulungu, naripanga roiye wakupinga kana bule nahera upasa we mganga na lero azamuhala muda wa kukala naye duniani uzagoma sena kakale mzima dede roho unaifoyera sawe mganga ukakale hazo unaahidi kuendereza urigoganza muda muzahurokala nawe unamvera dede mche wawe mganga na kulaga kakale muzima dede we naona nakaheri heri Majaliwa kakale muzima dede we anaobigi Zawadi na Python Andrea Rehema na Gertrude Iboni na George Baba ulale salama. Asawe mganga sana divai arara singizi wa milele. Salama salama dede koendako azaoyae naumulage asena. Salama salama dede koendako unaona na kaheri ario Majaliwa. Salama salama dede koendako mioyoni mwangu musena we unabaki milele. Salama salama dede koendako akazana umana kulaga wende peoni msena azukulu osani msare matina.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, baki kuwa ni wewe Baba. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Baba utabaki kuwa ni wewe. Baba utabaki kuwa ni wewe. Milele utabaki kuwa ni wewe. Baba utabaki kuwa ni wewe. Daima utabaki kuwa ni wewe. Baba utabaki kuwa ni wewe. Maisha utabaki kuwa ni wewe. Baba utabaki kuwa ni wewe. Daima utabaki kuwa ni wewe. Baba utabaki kuwa ni wewe. Maisha utabaki kuwa ni wewe. Daima utabaki kuwa ni wewe.
Haya, wacha tuombe, tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni uliyeko juu, Mungu uliye hai, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi hii tena ambayo Bwana umetuajalia wakati huu. Bwana, tunakuomba ukauhatamie mkutano huu na uwanja huu Bwana, ukautawale wakati ambao tunaenda kusindikiza afisa wako Bwana.
Yesu, acha ukawe pamoja nasi, kila kitu ambacho kitaendelea mahali hapa kikafanyike katika uwepo wako na katika Roho wako. Tawala kila mmoja na kila shughuli zote ambazo zitaenda kufanyika mahali hapa, wacha zifanyike kwa mwongozo wa Roho wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuifungua ibada hii. Amen.
Nyosi mudzikudzarira na siswi nyosi mukale karibu zhomu sana na fukale hamwenga, na pengine kaudzagulwa ni haja tite kuna maboma kuku kila hatu undona maboma udzidume kudzisaidia, na kani haja bomu pia zhovi haho hapa ndo kanisani nazho nopando kunasho. Karibuni nyosi.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe,
Bwana wa mabwana
uinuliwe,
unayetupenda Bwana uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, imba.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe,
Unayefariji moyo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, imba imba.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe,
Unayetupenda uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, imba imba.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Piga makofi ya juu kwa Yesu Kristo. Weka shangwe na vigelegele. Cheza, cheza.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Oh, Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Haleluya. Mungu unayefariji leo twakuinua, Bwana wa mabwana uinuliwe.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe,
Simama hapa kwa majina nikiwa ni Mchungaji Simon Baha, mzaliwa wa mji huu na familia pana ya Wamakombe. Nimesimama ili niongee kuhusu baba yetu ambaye alituacha. Hapa tunamtambua huyu kama baba, na si baba tu kwa vile labda baba alitangulia kutuacha, lakini tunamjua kama baba ni kwa sababu tumezoea hivyo katika kuishi kwetu hapa. Tumejifundisha kwamba kila ambaye amezaliwa na baba na babu Nzai Cherecheche, yeye tunamuita baba. Hatukuwa na jina baba mdogo, hatukuwa na jina baba mkubwa, bali wote tulikuwa tukiita baba fulani, baba fulani, baba fulani. Huyo ambaye alikuwa ni mkubwa alijiita Kazaya, tukawa tunamtambua kama baba, na mara nyingi tulikuwa tukimuita Baba Kazaya. Sijawahi kuona hata siku moja labda mtu agawanye awezi kutamka Bamjere. Tulikuwa tukiita tu baba. Yule baba wa Mangani au baba Charonzai alikuwa akija tunamuita baba, Baba Tsokarisa. Na heshima hiyo tulikuwa tuko nayo, maana tulijifunza hivyo katika huu mji wetu mzima. Tukawa tunawaenzi kama baba zetu wote, hatuna kubagua. Baba aliyelala, mimi binafsi nilimtambua au nilimjua nikiwa nimezaliwa na nikainuka kwamba huyo ni baba, na nilikuwa ninampa heshima ya ubaba. Nilikuwa nikisaidiwa na yeye hali nikiwa kijana mdogo. Ninakumbuka hata nguo alizokuwa akivaa kwenda kazini, akija na kunituma, mwanangu, ninyoshee nyoshee pasi. Hapa nilikuwa nikimnyoshea pasi, hana mtu mwingine au hana mtoto mwingine wake ambaye alikuwa akimwagiza kumnyoshea pasi isipokuwa mimi, kwa sababu alikuwa anasema ninajua kunyosha nguo vizuri. Akanipenda sana wakati huo. Tukaendelea na maisha. Hao wababa wengine wakatutangulia, wakaenda mbele za Mungu. Tukawa tumebaki na baba huyu. Ameishi hapa akipenda watu. Haya ninayoyaongea hata majirani wanaweza kuniunga mkono kwamba hakuwa mtu wa kupenda vita, hakuwa mtu wa kupenda maneno, na pia vile vile ikaongezeka kwa sababu alimjua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake. Hiyo hali ikaongezeka kwa sababu Mungu ni upendo. Yeye pia akawa anawapenda watu, majirani, familia yake na jamii yote kwa jumla. Akawa anawapenda. Ameishi hali ya kupenda watu kanisani, akiwapenda wenzake, na mara nyingi baba alikuwa akinifurahisha kwa sababu alikuwa akipenda sana nyimbo za Kigiriama za kumsifu Mungu. Mimi pia nilipenda sana nyimbo za Kigiriama. Kwa hivyo mara nyingi tulikuwa labda tukiwa tutaimba pamoja, ananiambia tuimbe nyimbo za Kigiriama za kumsifu Mungu.
Bwana asifiwe tena. Ninawasalimia katika jina la Yesu nikiwa niko hapa. Kwa majina naitwa Margaret Kahaso Kasogona kutoka Kaloleni, nikiwa mimi ni mmoja kati ya wale ambao wamepata na huu msiba, na pia kuleta rambirambi zetu kwa niaba ya kwa Mwampweha na pia kwa niaba ya Waparwa. Manake yule ambaye amelala pale ni babangu mdogo. Bibi yake ni ndugu wa marehemu mamangu. Kwa hivyo ninasema tuwe poleni sana sana. Marehemu nilimjua vizuri sana. Mwanzo nilipokuwa niko na mtoto wangu anasoma huku, yeye alinisaidia pamoja na marehemu babangu. Kijana wangu akasomea hapa Kingswell, alipomaliza akaenda Malindi. Ninamshukuru sana marehemu kwa ajili ya ushauri ambao alikuwa akimpatia mtoto wangu, na hata mimi nilipokuwa nikija hapa alikuwa akinitia moyo sana, kwa sababu maisha yalikuwa kidogo si mazuri hivyo babangu alipofariki. Kwa hivyo ninasema tuwe pole sana sana sana. Mamangu mdogo pamoja na watoto wako na waomba muwe pole, pamoja na ndugu zako na wapatia pole sana. Hii ni kawaida, lakini huwa ikija mara nyingi kifo huwa inakuwa na uchungu sana. Ninaomba tu tuwe pole pamoja, na Mungu wa mbinguni ashushe faraja zake. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Basi viongozi wa kanisa na pia viongozi wa utawala, hasa mzee wa nyumba kumi yuko hapa, area sub chief pia in absentia, familia ya Mwakombe, waombolezaji kwa ujumla, nataka niwasalimie hamjambo. Basi mimi kwanza nataka nitoe pole zangu kwa hii familia kwa kuweza kuondokewa na mzee ambaye ni kiungo kikubwa sana katika hii familia. Kwa wale ndugu zangu, nataka niwaambie poleni sana. Poleni sana kwa hili ni pigo kubwa, lakini Mungu wa mbinguni naomba tu aweze kuwafariji. Basi ingine pia natoa rambirambi zangu kama mtu binafsi na pia kama kiongozi wa kisiasa kwamba tuwe pole sana kwa hili ambalo limeweza kuwafika.
Asifiwe. Basi kama mlivyoambiwa, naitwa Terry Kazungu Diwani, mkazi wa hapa. Aliyelala pale ni babangu. Nataka niseme mama uliyeachwa mjane, pole. Familia nyote wa Makombe, muwe pole. Kifo ni uchungu, kifo hakizoeleki. Lakini wakati tunapolia kwa sababu tumeachwa, tujitayarishe na sisi kwa sababu tuko safarini. Sote ni wa marehemu watarajiwa. Safari yake baba imefika mwisho. Mimi na wewe tujitayarishe wakati tunapolala kama vile tuwe tumejitayarisha na kwamba tutaenda tukamuone baba mahali alipo mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni miliki kwa jina la kikazi nilikuwa nikiitwa Jeff. Babangu amekufa hapa, hata were kafumanyana, kumbe ni mwanawe naifo hare mino ndani ya mji wa Mwakombe. Lakini nimeishi naye tukiwa na Reliance. Mimi nilikuwa tour leader wake, tukifanya sote kazi. Ni mtu mwingine ambaye amenitunza kikazi na amenipenda sana. Hata ilipokuja jua kwamba ndiye huyo amekufa nilishangaa. Lakini nataka niwaambie upendo wake alionipatia hakika ni mkubwa. Na mimi nataka niseme hata familia yake izidi kuwa na upendo huo huo, kwa sababu huu ni baba mlezi aliyenilea mimi katika kazi.
Jesu naenza mlongozi mwenye. Kalandongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza mlongoze mwenyewe. Kalandongori Jesu naenza mlongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza mlongoze mwenyewe. Ndongori Jesu naenza mlongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Ndongori Jesu naenza nilongoze mwenyewe. Ndongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Kalandongori Jesu naenza nilongoze mwenye. Ayo ayo ayo. Kalandongori Jesu ulongoze mwenye. Kauti mabila uwe Jesu. Kwa ulongoze Jesu. Ni ani beye. Ni Jesu bewe. Anaza bewe. Ni ani beye. Ni Jesu bewe. Anaza bewe. Ndongori Jesu ulongoze mwenye. Kauti mabila uwe Jesu. Kwa ulongoze Jesu. Ni ani beye. Ni Jesu bewe. Anaza bewe. Ni ani beye. Ni Jesu bewe. Anaza bewe. Ndani ya Yesu, maana ufalme wa Mulungu nandawona. Kumani yako Yesu, kumani yako Yesu, kumani yako Yesu, kumani yako mwana wa Adamu, kumani yako mwana wa Adamu, kumani yako Yesu, kumani yako Yesu.
Kwa majina ni Milton Katana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Kanzo, mwalimu wa Saali.
Hamjambo, majina naitwa Grace Kadenge.
Hamjambo, kwa majina naitwa Sofia.
Habari za mchana, kwa majina naitwa Abiti Shukra.
Habari waombolezaji, naitwa Elvina, mwalimu wa Saali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sharon Rehema, mwalimu wa Malindi Model pale Mtangani.
Asanteni. Kama walivyojitambulisha, hao ni walimu ambao tunafanya kazi na Eliza. Ni mchanganyiko kama walimu, sisi huwa tunafuatana fuatana hivyo, maana kwa hakika gumu likimpata mwenzako, ukikumbana naye, kukumbatana naye ni ishara ya umoja. Kwa hivyo nimesema nimesimama kuongea kwa niaba ya hii familia ya walimu, tukiwa tulikuwa tuwe na mwalimu mkuu, huenda akawa hapa baadaye, kwa sababu pia ameshikika shughuli tofauti tofauti kule nje, lakini rambirambi zake pia amezipitisha, huenda akafika baadaye. Kwa hivyo nasema Mungu awe pamoja na familia hii, azidi kuwatia nguvu. Eliza, ukiwa pale ujue kwamba tuko pamoja, tunakuombea Mungu akutie nguvu katika wakati huu mgumu pamoja na jamii yako. Bwana awabariki.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sumilani Agiriama. Agiriama hukisumila. Eh? Tuko hapa. Fuha mjini anzai wacherecheche sino. Alaki Giriama kamukimanye. Sumilani afererwa. Afererwa hukisumila. Kuna malamato. Emai. Nafende taireni. Alombaeni nyani. Erabi. Unavoya vidzo. Evi. Mimi naifa Mwarandu wa Ruwa. Mimi jina langu naifa Mwarandu wa Ruwa. Ni Mwakombe Mwaruwa. Ahani mujini jire mshika baba Chogo. Ala naifa Sulubu Wanzai wa Cherecheche. Vikara familia idzanena, majirani pia madzanena, kukala Baba maisha yake aziko kaishia mjini ni gauhenzo, na ndo sababu hunaona umati watu anje majire haha kwa kuza msindikiza mutu arejalwa na mahenzo, japo were ni sulubu. Sulubu ni moto gataputapu. Na mimi nami zamumanya yu baba kwa muda mure, ni mtu ambaye anahenza sana mashauri, hasa mashauri ga lukolo. Baba anamanya kuza takaloleni, maana mimi kitovu changu cha zibahari yaho Pongwe ehina kwa mwabaya nyundo atuwaefaho murimani ala yuwe rakati, kwa sababu azapata baliko kala kulia kwao kuna mashauri na akaza na akagalosha ego nyaka uyagana. Si mtu wa maenzo yule. Mtu wa mahenzo rero hujire msindikiza shujaa wehu wa mahenzo bakara ndauyira hatu amwe ngatu azahuricha azaricha familia ya nduguze na nduguze na nduguze na yakwe yenye binafsi. Benehu ana baba mugwirane mutsa wa nguo mudime kuishi gareo maisha ariko kaishi baba. Mukikala mndagwira ngira za mwane mwane baita kwenda kwanda kala kana raha. Naona manya mtu akifa anakala roho, agiria mama namba anakala koma, na zile koma kazifa kaheri zo ndizo henda yokoma inakona. Bakara ningahenza mama yaho azerichwa mumutsunze mumutsunze davilo jona maku kutsunza kitu cha thamani here dhahabu mumutsunze ya na mutu mwana wa mutu kadima kuhenda isa na babaye edu mamei ambe arero rero nzaya ndamulola mama mimi ndamulola muhondo mtakosa baraka. Kudima kuhenda isa na mjazio sindakala munji wa maneno mimi.
Nataka pia nipeane rambirambi zangu za dhati kwa familia, nikisema poleni. Nikisimama hapa mimi kwa familia hii, mimi naweza jihesabu kama mwanafamilia kwa sababu hapa kumeolewa shangazi ambaye kwa sasa amekuwa marehemu. Wale watoto wake ni ndugu zangu. Huu mzee amelala hapa alikuwa bwanake mdogo, kwa hivyo ni babangu kwa upande huo. Nikirudi upande wa pili, mwenda zake alioa dadangu. Kwa hivyo pia nimepoteza shemeji. Upande huu ni babangu, upande huu ni shemeji kwa sababu ameoa dadangu. Kwa hivyo mimi nimeondokewa na shemeji yangu na niko na huzuni. Yule dada na wale watoto ambao wameondokewa tunaita immediate family, nasema poleni sana, kwa sababu haya hakuna mtu anazoea. Kila jambo hili likitukia huwa ni gumu. Mtu anahitaji kufarijiwa, mtu anahitaji watu wawe karibu kumwambia pole. Ndio maana umati huu umefika hapa kusema poleni ndugu, jamii na marafiki wa karibu na jamii pana, Muwe pole kwa sababu ya kuondokewa na mzazi, na kuondokewa na baba inauma. Wale vijana najua kwamba inahitaji Mungu awe karibu na nyinyi, kwa sababu ukiondokewa na baba mambo mengi yatakuja moja kwa moja kwenu, na inastahili hekima na maarifa ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu ili mkaweze kuishi kwa amani na kupendana na kuendelea na maisha. Yule dadangu pia nasema pole, kwa sababu ukiondokewa na bwana mambo yanageuka. Lakini naloamini ni neno moja tu, kwamba sisi tumekuja kwa wingi, tunasema poleni, lakini ikijua likipunga, huu mzee tukimweka mahali pale ambapo tumemtarishia, sote tutahama, kila mmoja atarudi kwake na mtaachwa peke yenu. Yule tu ambaye atabaki na nyinyi ni Yesu Kristo. Kwa hivyo nawaomba mzingatie, mshike na mkumbatia Yesu Kristo, kwa sababu Mungu peke yake ndiye mfariji wa kweli. Yeye ndiye baba wa yatima, mume wa wajane, na yeye ndiye atawasaidia na kuwakuza na kuwaendeleza katika maisha yenu ya kawaida. Najua mimi nimekuja kuchelewa, lakini huyu mzee maisha yake yanajulikana. Yeye alikuwa ni mzee wa bidii, alipenda jamii yake, alipenda majirani na hata alipigania mali zake. Nikijua hata alipo ambavyo amelala pale, kuna kesi bado iko pale kotini ambayo ni ya kupigania mambo ya ardhi hii. Na waomba wale watoto na wale ndugu tuungane mkono na wale wengine ili tukaendeleze yale mambo ambayo ameacha yeye tuyakamilishe, ili tuendelee kuishi kwa amani.
1947 katika kijiji cha Takaye, kata ndogo ya Kijiwetanga, Malindi, kaunti ya Kilifi. Alikuwa mtoto wa tisa wa Nzai Kombe Cherecheche na Kauchi Mwaringa Gutu. Alikulia katika familia kubwa yenye upendo na mshikamano. Elimu. Alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Kijiwetanga mwaka wa 1961. Baadaye aliendelea katika shule ya Malindi High, Malindi HGM, ambako alifanya mtihani wa CPE mwaka 1997. Kazi. Baada ya kumaliza masomo ya msingi, hakupata nafasi ya kuendelea na elimu ya sekondari. Mwaka 1968 aliajiriwa katika hoteli ya Sinbad kama office messenger. Kutokana na bidii na uaminifu wake, alipandishwa cheo kuwa mpokezi wa wageni na baadaye kuwa msimamizi wa wageni. Alijulikana kama mfanyakazi mwenye nidhamu, heshima na kujituma. Ndoa na familia. Mwaka 1973 alifunga ndoa na mke wake mpendwa Janet Kanze Karisa Matata. Mungu aliwabariki na watoto 10. Aliwapenda sana watoto wake na alihakikisha wanalelewa katika maadili na heshima. Alikuwa baba mwenye upendo, msikivu na mwenye kujitoa katika familia yake. Imani. Mwaka 1980 alimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alijiunga na kanisa la Hope Gathering Kijiwetanga na baadaye alishiriki katika uanzishaji wa makanisa kadhaa ikiwemo Mkunguni Light of God na Takaye Light of God. Alihudumu kama mzee wa kanisa na kiongozi wa maendeleo katika zoni ya Malindi hadi Mungu alipomuita kupumzika. Ugonjwa na kufariki. Tarehe 16 Disemba mwaka jana alianza kuugua na kulazwa hospitalini. Alipata matibabu ya figo na kufanyiwa dialysis katika hospitali kuu ya Malindi. Mnamo tarehe 3 Februari mwaka huu majira saa 9 alasiri alifariki dunia. Mungu alitoa na Mungu ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Babu, ulikuwa mpole na mwenye tabasamu la upendo. Ulitukaribisha kwa furaha kila tulipokuja. Tutayakumbuka maneno yako ya hekima na hadithi zako. Asante kwa kutupenda. Pumzika kwa amani babu.
Kiongozi wetu, ulifanya kazi kwa bidii ili tupate maisha bora. Ulituonyesha maana ya uadilifu, nidhamu na upendo. Tutaendelea kuishi kwa kufuata maadili uliyotufundisha. Tunakuahidi kubaki wamoja na kulinda jina lako. Pumzika kwa amani baba, tunakupenda.
Basi kwa niaba ya mama mjane nitaenda kusoma tribute zake, tusikilize. Salamu za rambirambi kutoka kwa mke wake. Mume wangu mpendwa, ulikuwa si tu mume wangu bali rafiki yangu wa karibu na nguzo ya maisha yangu. Tulitembea pamoja katika furaha na changamoto za dunia hii. Ulijitoa kwa familia yetu kwa upendo na uaminifu. Nyumba yetu ilikuwa ya amani kwa sababu ulikuwa ndani yake. Nitahifadhi kumbukumbu zako moyoni mwangu milele. Pumzika kwa amani, mume wangu mpendwa. Bwana Yesu atufariji. Asanteni sana.
Asifiwe. Basi tuko mbele yenu kuwaletea shairi. Wapi tuliokuenzi ndo wewe umetulia. Mioyo yetu ina simanzi, ni lini itatulia? Haya si yetu mapenzi, umetuacha tunalia. Baba tuliyekuenzi, mbona umetukimbia? Umetuacha na simanzi, wanao twakulilia. Wajukuu ni wapenzi, hawawezi kujizuia. Mkewa na simanzi, hataipata fidia. Baba tuliyekuenzi, mbona umetukimbia? Umetuachia majonzi, wewe umetangulia. Nduguzo walokuenzi hawawezi kutulia. Umewachia ujenzi kuitunza familia. Baba tuliyekuenzi, mbona umetukimbia? Tukubali ni mapenzi, Mola umetuajalia. Tushukuru mpanzi, umekuja kujivunia. Haya kwetu hayaanzi, kwa wenzetu yametukia. Baba tuliyekuenzi, mbona umetukimbia? Asanteni.
Oh, cha kutumaini sina mimi la damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha. Oh, cha kutumaini sina mimi yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa dhambi zangu huziosha.
Oh, kwake Yesu nasimama mama, ni salama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama mama, ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ni salama, ndiye. Maandiko yananena kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangia sasa, maana hao ufalme wa mbinguni kulingana na matendo yao yataandamana nao. Oh, njia yangu iwe ndefu mimi,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga,
wokovu nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu mimi,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
nguvu zake kwake Yesu nasimama, Mara nyingine maandiko baba yangu yanatufariji, maana anasema kuna maisha baada ya kifo, lakini uhalisia wa wanadamu baba yangu mara nyingi huwa tunapingana nayo. Zidi kuwa mtetezi na mlinzi mkuu ndani ya familia hii. Faraja yako siku na mchana isiwapungukia ndani ya nyoyo zao. Uwe nao, tembee nao siku baada ya siku, wakati baada ya wakati. Damu yake na sadaka kaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
daima ya kisha damu yake na sadaka kaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
daima damu yake na sadaka kaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
daima kwake Yesu nasimama mama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama mama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tafakari maisha yako, maana kufa kuko na hakutabadilika kamwe, lakini ruhusu Mwenyezi Mungu atawale maisha yako siku na mchana. Kawe mikononi mwa Mwenyezi Mungu na hakika utabakia kuwa salama. Damu yake na sadaka kaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
daima damu yake na sadaka kaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
kwake Yesu nasimama mama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama baba, salama baba, kwake Yesu nasimama mama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama baba, kwake Yesu nasimama mama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwasalimu katika jina la Yesu. Kwanza pia nataka nitoe pole katika jamii hii ambayo imeondokewa na mpendwa huyu. Nasema poleni sana. Pia nataka nitoe pole kwa ajili ya kanisa ambalo mzee wetu Philip amekuwa akishiriki. Hili kanisa liwe pole sana. Mungu atawafariji. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefika hapa mbele kwa ajili ya niaba ya ibada. Leo ni masaa ya ibada, maana aliyeaga ama aliyekufa hapa, aliyetuacha, amekufa ndani ya Kristo, amekufa ndani ya imani, amekuwa mchapakazi katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Katika jina la Mwana Yesu Kristo tunataka kutukuza, tunataka kulihimidi jina lako kwa ndio Mungu umetujalia leo kuwa hapa. Hatukujua sisi wala tukufahamu, lakini wewe uliyetujua kabla hujaiumba dunia ulijua kwamba siku ya leo tungekuwako, na kusudi ambalo limetuleta unalijua, kwa kuwa ni kazi ya mkono wako, na jina lako litukuzwe. Umefika wakati ambao tunataka kuwa na ibada Tunaikabidhi mikononi mwako. Kila kitakachofanyika kikaongozwa na Roho wako. Atakayesimama kunena neno lako akanene kwa niaba yako, ili neno hilo likaweze kutufariji, kutubariki, kutuondoa mahali hapa na kutupeleka pengine kwa ajili ya utukufu wako. Wote watakaolisikia neno lako wakapate Baba kufarijika na wakapate kugeuzwa na kuumbwa tena upya. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Aliyepigwa sana mawe msalabani ni Yesu, Mwana wa Mulungu, sinamurisha minohe. Haleluya. Aliyepigwa sana msalabani ni Yesu, Mwana wa Mulungu, sinamurisha minohe.
Kwa majina naitwa Mama Askofu Mabonje toka pale Kijiwe Tanga, nikihudumu na Light of God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba wapendwa, wacha Mungu awatie nguvu, muwe pole, tuwe pole sote, maana ni kazi ya Mungu na haina makosa. Wakati huu nataka nimkaribishe Askofu Mabonje ashike hatamu kuanzia hapo na kuendelea. Karibu mtumishi wa Mungu, na Bwana wa mbinguni akubariki. Piga makofi mazuri kabisa mtumishi wa Mungu anapokuja. Piga makofi mazuri kabisa, mshangilie Bwana. Karibu na Bwana akubariki.
Haleluya! Basi nasalimu mkutano katika jina la Yesu. Mbinguni hata na duniani unatawala. Wewe ni Baba uliyeziumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana ni kazi ya mikono yako. Baba, ulitupa baba huyu, tumekaa naye, hatimaye amelala. Sisi hatuna budi kama neno lako linavyosema, Bwana umetwaa, ulitupa na sasa umechukua. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Bariki mtumishi wako anapokuja katika neno hili, likawe fidia na baraka katikati yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Somo lenyewe ni kuonana ama kukutana na Mungu. Kuonana ama kukutana na Mungu. Naomba kusomewa kitabu cha Amosi 4 na fungu la 12. Soma na kuruhusu.
Kitabu ni Amosi 4 fungu la 12 linasema hivi: basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Sidhani ya kwamba kuna watu wanaotamani kuwa kama vile. Amen.
Amen.
Lakini Biblia linasemaje? Linasema tena, linaongea na watu, na ni Mungu ndiye anayeongea. Yaani mtu anapenda, mtu anakataa. Mungu hataongea kile unapenda. Mungu ataongea kile yeye mwenyewe anapenda, na hakuna mtu atamzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia linasema ya kwamba Mungu anasema nitakutenda vile. Wapenda atakutenda vile, wakataa atakutenda vile. Kwa hivyo tufanye nini? Anasema ukijua ya kwamba atakutenda vile, anasema jitayarishe kuonana na Mungu wako. Haleluya!
Amen.
Hakuna mtu hata kama umeokoka kiasi gani, hakuna mtu anatamani kuwa vile. Amen.
Amen.
Lakini anasema atatufanya vile ambavyo amefanya, na hakuna mtu hapa ambaye atamzuia kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Nikiwa mimi ni askofu mkuu katika Mission Light of God, kulikuwa na Askofu Mika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulipofika akamtenda vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenielewa? Si jambo unapenda, ni jambo anapenda Mungu. Hata ukikataa atafanya vile anapenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Wakristo tunasoma katika kitabu cha Mathayo, mlango ni wa usisome, mlango ni wa 6 na fungu la 9. Anasema kama mnaomba basi semeni hivi. Vipi? Baba yetu uliye mbinguni, ehe, jina lako litukuzwe, ehe, ufalme wako uje, ehe, na mapenzi yako yatendeke. Hata yapi yale. Ngoja nikwambie, hata ukianza leo saumu, omba, umesikia? Kupinga vile, lakini wakati ukifika hata unaweza ufe katika hiyo saumu, maana umefika, ametenda vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa anasema ukijua ya kwamba nitakutenda vile, wewe uwe mwerevu, ujitayarishe kuonana na Mungu wako.
Ndio.
Rahisi sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametuambia halafu akatupatia njia. Kama mtu amekuja kwako kukuhubiri, Biblia inasema ya kwamba hata ile miguu yake kufika kwako ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija akikuambia neno la Mungu, jua ya kwamba Mungu amekutunuka. Pokea hilo neno la Mungu, kwa sababu Biblia limesema hata kukanyaga kuleta hizo habari ni baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu ambacho unataka Mungu hatakufanyia, atafanya kile ambacho yeye mwenyewe anataka, ili kwamba ajulikane ya kwamba peke yake yeye ndiye Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Matendo 7:54. Panasemaje?
Kitabu ni Matendo ya Mitume 7:54. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Ani basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu dunia hii ijapokuwa ni zuri, halitakikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stefano alikuwa anaongea neno la Mungu kwa watu. Amen.
Amen.
Hao wakakasirika mpaka wakamsagia meno. Ukisikia kusaga meno, hakuna kitu ndani unasaga, ni hayo meno tu, meno na meno kusagana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitia tonge kwa kinywa husemi ya kwamba unasaga meno.
Natafuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa waliposikia neno la Mungu likiongelewa na Stefano, wakalikataa hilo neno, wakamkataa na yule aliyelipeleka, wakamsagia meno yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye umeokoka, shetani na huo ulimwengu haukutaki, endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asikuzuie. Amen.
Amen.
Neno la Mungu hapa duniani, ijapokuwa Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, akapenda kupeleka neno lake litangazwe kwa kila mmoja aelewe Mungu wetu anataka nini. Wakakataa. Walipokataa wakamsagia meno yule aliyetumiwa na Mungu. Wanataka nini? Wanataka kumua. Haya, tuendelee.
55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawataki mbingu. Amen.
Amen.
Ameongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Ameongea vizuri.
Lakini nataka nikurudishe hapa kwa topic. Amen.
Amen.
Amesema ya kwamba nitakutenda vile. Amen.
Amen.
Na kabla sija kutenda vile, onana na Mungu wako. Anasema jitayarishe kuonana na Mungu wako. Amen.
Amen.
Stefano alinena neno la Mungu kwa watu ambao walikataa neno la Mungu. Amen.
Amen.
Wakamsagia meno yao, wakamrukia kwa nia moja. Wanataka nini? Wanataka kumua yule jiwe, yule akachukua vile, yule. Lengo ni nini? Ni kumua Stefano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Stefano kabla hajafa akajazwa Roho Mtakatifu, akaangalia mbinguni atakakoenda, akaona utukufu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Aliona vibaya?
Aliona vizuri.
Amen, amen.
Amen.
Akaona utukufu wa Mungu kwanza. Amen. Pili, akamwona Mungu. Mwisho akamwona Kristo amekaa, yani amesimama kwa mkono wa kuume wa Mungu. Aliona vizuri.
Amen. Amen.
Haleluya! Wewe na mimi ni kweli tulie kwa sababu tumemkosa mpendwa hapa duniani kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama umeokoka sawa, amen.
Amen.
Mtu akiwa ameokoka, amekufa, amen, anamuona Mungu, anaona utukufu wa Mungu.
Amen. Anaona.
Haleluya, anamuona Yesu.
Amen.
Mambo mazuri haya. Biblia haliniambia kwamba alikuwa akiwaona wale watesi wake. Hakuona mtu akibeba jiwe, hakuona mtu akibeba mkuki. Biblia linasema ya kwamba akaangalia juu. Haleluya!
Amen.
Ni ajabu. Akaona utukufu wa Mungu, akamwona Mungu mwenyewe. Amen. Akamwona Yesu akimkaribisha mbinguni. Waona nini mpendwa?
Unaona nini mpendwa?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akiwa ameokoka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuambie, anaona kivingine. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa babake Karisa Emmanuel. Siku moja yule Emmanuel akafa.
Watumishi wa Mungu, tunyoshe mikono yetu jinsi vile familia walivyokaa, kuongea neno la Mungu juu ya familia hii. Maana Baba yuko mahali pazuri, hali Bwana amemweka mahali pazuri. Hawa pia na wewe na kuinuliwa. Nani awezaye? Bali ndiwe Baba Alfa Omega. Roho Mtakatifu awatawale. Roho oh, asante.
Tazama vile jinsi ambavyo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya wapendwa ambao wameweza kuondokewa na mpendwa wao. Ewe Mungu mwenye faraja zote, ninakuomba Baba ukapate kuwafariji watu hawa Bwana. Tazama wakati mwingi mpendwa akiondoka kama hivi, basi shetani huchukua nafasi ili kuwaletea viwiliwili vya kuwa ni yeye, lakini tunavyojua kwamba mtu akija kwako harudi tena duniani. Hela Mungu, nakuomba kwa neema yako Wewe ukawafinike watu hawa Bwana, ukawape Bwana neema na utukufu na uweza kutoka kwako juu mbinguni Bwana, wakapate kuchangamuka na wewe Yesu. Roho wako Mtakatifu akatende kazi ndani yao Bwana, ukawape usemi mpya katika maisha yao ya baadaye, baada ya hivi tu, lakini Mungu ukaende kuwa pamoja nao toka majumbani kwao, kwa kila jamii ambayo Bwana imefika mahali hapa ambao inahusika, nenda Bwana kuwa pamoja nao. Naomba nikiamini Baba umesikia na utatenda na utafanya, maana wewe Bwana kama ulivyoyanena kwamba wewe unaweza yote, wewe ambaye Mungu unatuwezesha, nenda kawawezeshe watu hawa kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi niko mbele yenu ili kutoa neno la shukurani kwa niaba ya familia ya Wamwakombe wote. Napenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kuwa pamoja nasi tangu tupatwe na msiba huu hadi kufikia leo tunapomuaga baba yetu mpendwa. Uwepo wenu umetupatia faraja kubwa sana katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya huyu mzee wetu ambaye ameishi maisha ya heshima, upendo, mshikamano, na kwetu alikuwa nguzo ya familia, mshauri wa jamii na mtu wa amani. Basi nataka kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wote wa kanisa kwa maombi yao, faraja na hata kuandaa ibada hii ya mwisho ya kumsindikiza baba yetu. Pia ningependa kuwashukuru wale madaktari wote ambao walimuuguza baba yetu wakati wa ugonjwa wake, majirani, marafiki na wote tunawashukuru kwa kutupa pia pole zenu katika maombi na misaada yenu kwa hali na mali wakati huu wote. Pia nataka kuishukuru hii kamati andalizi kwa kujitolea kwao. Kweli walijitolea kwa wakati wao na kwa kila hali ili kuandaa shughuli hii yote. Shukran sana kamati. Na pia ningetaka kuwashukuru wote waliochangia pia kwa njia nyingine nyingine kama fedha, waliotusaidia kwa chakula, usafiri na shughuli mbalimbali ili kufanikisha shughuli yote. Mungu awabariki sana. Kwa kweli hatuwezi pengine kuwataja wote kwa majina, lakini mioyoni mwetu tunawatambua na kuwathamini sana. Tunaomba mzidi kuiombea familia yetu ili tupate nguvu na faraja katika kipindi hiki chote, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Mungu awabariki na safari zenu mnaporejea majumbani kwenu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Rest in peace mzee wetu Philip Sulubu Nzai, Sawe mganga, tulikupenda sana lakini Mungu alikupenda zaidi. Kaka, maisha geuana damu ga mikononi mwa Mulungu, naripanga roiye wakupinga kana bule nahera upasa mganga na lero azamuhala muda wa kukala naye duniani uzagoma sena kakale mzima dede roho unaifoyera sawe mganga.
Ukakale hato unaahidi kuendeleza urigoganza muda muzahurokala nawe unamvera dede mche wawe mganga na kulaga kakale muzima dedewe naona na kaheri heri majaliwa kakale muzima dedewe anaobigi zawadi na Python Andrea Rehema na Gertrude Iboni na George Baba ulale salama. Asawe mganga sana divai arara singizi wa milele. Salama salama dede koendako. Asawoyae naumulage asena. Salama salama dede koendako. Unaona na kaheri ario majaliwa. Salama salama dede koendako. Mioyoni mwangu musanawe unabaki milele. Salama salama dede koendako. Akazana umana kulaga wende peoni msena atukuluosani Mtarehema Tina na Pamela na Eliana na atukuluosi sawe unakulaga maisha gehu wanadamu ga mikononi mwa Mulungu naripanga roiye wakupinga kana bule nera upasa wa mganga narero azamuhala muda wa kukala naye duniani uzagoma sena kakale mzima dede royo unaifoyera sawe mganga ukakale hato unaahidi kuendeleza urigoganza muda muzahurokala nawe unamvera dede mche wawe mganga na kulaga kakale muzima dedewe naona na kaheri heri majaliwa kakale muzima dedewe anaobigi zawadi na Python Andrea Rehema na Gertrude Iboni na George Baba ulale salama. Asawe mganga sana divai arara singizi wa milele. Salama salama dede koendako. Asawoyae naumulage asena. Salama salama dede koendako. Unaona na kaheri ario majaliwa. Salama salama dede koendako. Mioyoni mwangu musanawe unabaki milele. Salama salama dede koendako. Kingston Yosi Banzai wa Cherecheche Amakombe, ndugu jamaa na marafiki uzakusanyana unakulaga wende peoni dede. E Mulungu unakuvoya uihokere roho ya mwanziwe huyuyu uike hatu hato henye wema. Utamu Music Band akaka Brayo pia ninakuaga, rest in peace till we meet again. Asawe mganga sana divai arara singizi wa milele. Salama salama dede koendako. Asawoyae naumulage asena. Salama salama dede koendako. Unaona na kaheri ario majaliwa. Salama salama dede koendako. Mioyoni mwangu musanawe unabaki milele. Salama salama dede koendako. Rest in peace mzee wetu Philip Sulubu Nzai, sawe mganga.
Alikupenda sana, lakini Mungu alikupenda zaidi. Kaka, maisha ge wanadamu ga mikononi mwa Mulungu. Naripanga roiye wakupinga kana bule. Nara upasa mganga na lero azamuhala. Muda wa kukala naye duniani uzagoma sena. Kakale mzima dede, roho unaifoyera sawe mganga ukakale hazo unaahidi kuendeleza urigoganza muda muzahurokala nawe unamvera dede mchewawe mganga na kulaga kakale muzima dedewe naona nakaheri majaliwa kakale muzima dedewe anaobigi Zawadi na Python Andrea Rehema na Gertrude Iboni na George Baba ulale salama. Asawe mganga sana nivai arara singizi wa milele. Salama salama dede koendako. Asaoyae kaumulage asena. Salama salama dede koendako. Unaona na kaheri ario majaliwa. Salama salama dede koendako. Mioyoni mwangu musenawe unabaki milele. Salama salama dede.
Mchanga kwa mchanga,
Akasana kulaga wende peoni sena.
vumbi kwa vumbi, majivu kwa majivu. Tazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili katika mfano wa Mungu wake mwenyewe wa utukufu, kulingana na matendo ya nguvu zake ambazo kwa hizo tumeuzika mwili huu mahali hapa. Baba, nenda ukapatakase, nenda ukaonekane wewe, maana ulisema ya kwamba inatamani miili ya mauti ya wacha Mungu wako. Ninaamini Bwana, malaika zako wako hapa, watalinda ili kwamba kusiwe na vituko vyovyote. Kwa jina la Yesu Kristo tumekuomba. Amen.
Rest in peace till we meet again. Asawe mganga sana nivai arara singizi wa milele. Salama salama dede koendako. Asaoyae kaumulage asena. Salama salama dede koendako. Unaona kaheri ario majaliwa. Salama salama dede koendako. Mioyoni mwangu musenawe unabaki milele. Salama salama dede koendako.